Tokea upo. Kwanza sasa hivi tukuulizana wanaofanya vizuri hawa wasanii wakubwa kina Diamond, Harmonize, Rayvanny hao, si ndio? Ambao wanajaza mashow kina Mbosso. Walianzia wapi? Mbosso kaanzia Yamoto. Si Mbosso tulikuwa tunakwenda sisi kutazama Yamoto. Mimi tokea Temeke, tulikuwa tunakaa juu ya ukuta ya moto tunaangalia kwa mazoezi pale. Wasanii hao nazungumza walikuwa wana perform kwenye kumbi za chini. Yamoto Band walikuwa wana perform kwenye kumbi ya chini kwa Temeke tunakwenda. Tulikuwa tunakwenda sisi kuwatazama. Si ndio bwana? Harmonize kafanya show ya kwanza na live ambayo apandishwa na Diamond, lakini kabla ya pale Harmonize alikuwa msanii ambaye unaweza kumuita akapiga naye show mtaani, bwana bimbie bwana. Akapiga mistari bana, wewe unajua. Mashabiki wako watano tu kwenye kijiwe. Ndio bwana, akapiga mistari bana, wewe unajua wewe mbaya. Hakuna crowd. Crowd imekuja ni Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo mimi sitamani kwa kwenye mjadala, lakini ningewashauri wasanii waendelee tu na kazi zao, watoe, wasiwaze matokeo. Waza matokeo wazidi kuharibu, wao waendelee, wakija watu watano, wakija watu sita, as long as jamii imetoa hisia zao na wao wamesikia, hawajasikia, maisha mengine yatakuwa endelee.
Sawa, watu walisapoti sana issue ya wewe pamoja na msemaji wa Simba kwamba ipo siku mtaingia ulingoni chapa daru. Wengi wakawa wanatamani kwamba iwepo pambano liandaliwe liplaki. Lipi kweli imeshawahi kukaa na kupanga kwamba siku tutengeneze pambano kwa ajili
Sasa tukae tupange kupigana, wewe ushabusikia hapo taweka kwenda
Sasa katika yangu ya biashara.
Hamna, sisi vile hatuna biashara. Kitokea kupigana tutapigana kweli. Hakuna mchongo, yaani tukae tupange kupigana, inajua kutokea pigana. Hata mabondia wenyewe unawasikia hao. Sio pia Tyson Fury, hawapangi wao kupigana, sio TK. Ni mabosi wao wanakwenda bana, wewe una mkanda huu. Unatakiwa uje kusikia bondia akapokonywa mkanda. Kwa sababu hajapigana, si ndio? Kwa hiyo ukiwa bingwa maana yake sometimes situation inakuforce kupigana.
Ukitokea promoter anaandaa
Ambale katika jambo naliombea dua duniani litokee ni hilo. Haki ya Mungu naliombea dua leo kesho atokee promoter na mimi sio nipewe hela. Mimi atokee promoter ambaye atakuwa tayari kwa sababu hili kisheria. Kama unajua unaweza ukaua mtu ukafungwa. Kwa sheria. Atokee promoter ambaye atabeba dhamana ya yule bwana na familia yake wasaini kwamba hata nikifa nimekufa kwenye mchezo. Kimuua sasa hivi mimi nafungwa, lakini nikimuulia ulingoni yule mimi nakuwa nipo salama. Kwa hiyo natamani atokee promoter, hela apewe yeye, mimi nipewe tu ile karatasi ambayo ndugu zake watakaa wakubaliane kusaini pale, bana mimi nakwenda kupigana akili zangu timamu. Nikifa ulingoni ndio niyataka mwenyewe. Itokee kesho kesho kutwa. Pale umeona nakwenda gym, panafanya mazoezi. Sasa mtu anafanya gym mazoezi. Anapiga mguu huku umekaa hivi tunapiga na hivi. Nikasema huyu bondia huyu sio mimi, sio kumwendea.
Ukiangalia ile unaenda naye raundi ngapi?
Mimi sio kumwendea gym Ahmed Ally, na naitamka tena, mimi sio kumwendea gym Ahmed Ally. Yaani yule ni sawa sawa na tebo ya 10. Tebo ya 10 unaongeza sifuri tu, jibu lishapatikana. Yaani wala huumizi kichwa. Sifuri, 20, 30, 40 ndio yule bwana. Kwa hiyo sitaki mimi kumwaza nitapigana naye vipi. Natakiwa niwaze na kwenda kumpiga vipi. Kupigana na mimi nishavuka nilipopigana na yule. Ni level ya kumpiga. Unaelewa? Ni level ya kumpiga. Sasa nataka atokee mtu aseme bana. Na sitapigana naye hivyo eti basi raundi ya kwanza KO hapana. Nataka raundi ya kwanza iwe raundi ya burudani, Watanzania waone raha ya ngumi. Raundi ya pili iwe raundi ya waliolipia viingilio wa enjoy. Raundi ya tatu serikali itangaze raundi hii watoto chini ya 18 wasitazame. Kama sipendi kushutiwa mtaani. Kafanya balaa pale, kesho nzima unapita mtaani watu wanakununia. Raundi ya kwanza ya kufurahisha nchi. Raundi ya pili waliolipa viingilio, kama tumelipa boxing kweli. Hapo nitakuwa namgusa. Piga mbavu kidogo, apiga kidogo shingo na sigusi kichwa hapo. Kwa nini? Sababu kucha sio utapitimbua tena ubongo. Raundi ya kwanza ni ya kuzunguka zunguka tu hata raundi ya pili naanza kumgusa kidogo. Gusa mbavu, gusa kidogo chembe, nagusa shingo kidogo, narudi. Piga kwa make, napiga gadi kidogo asikie uzito. Pap, napiga gadi arudi nyuma. Raundi ya tatu hiyo serikali inabidi iingilie kati itangaze kwamba raundi ya tatu pambano la Ally Kamwe na Ahmed Ally TV watoto wanaweza kutazama ni juu ya miaka 18. Chini ya hapo wakalale. Kwa sababu kinachofanyika pale hakiruhusiwi mtoto, anaweza akapata tatizo ambalo likamsumbua kwa muda mrefu. Yaani akashuhudia tukio linalotokea pale, mtoto akapata usingizi wa mangamngamni, anaota muda wote kitu alichokifanya pale. Kwa hiyo raundi zitakuwa tatu. Lakini ya tatu ndio raundi ambayo nataka watu wazima ambao mshakuwa na ukomavu ndio mshuhudie kwamba mtu anaweza, unajua mtu anaweza kutoka roho kwa treni, kutoka roho kafanyaje, Mtu anaweza kutoka vipi roho? Anaweza vipi roho kwa kupigwa? Kwa hiyo nyinyi mshakushuhudia mtu anapigwa mpaka sasa anafika hatua Israeli akija anampongeza yule anayempiga, bana umerahisishia kazi. Yaani anachukua tu roho yake anaondoka. Yaani unampiga mtu mpaka unamwacha nyanga nyanga. Unajua mtu akitoa roho hivi kawaida hivi. Usamiguu unajua unafanya unajua. Unataka unampiga mtu Israeli akija anasema bana safi. Anachukua tu roho yake anaondoka. Ndio. Kwa hiyo kama kuna promoter yoyote nisaidieni kupata sauti.
Bado nashukuru sana. Shukrani.
The Page.